Tuko hapa Little Theatre ukumbini ambako tupo mahali ambako linafanyika event ya TEDxOsterbay, na hii ni mara ya nne inafanyika hapa Tanzania na mara nyingi imekuwa ikifanyika ya maeneo ya Oysterbay. Bahati moja nzuri ni kwamba kipindi hiki inafanyika katika wiki ya ubunifu, Innovation Week. Na moja ya vitu ambavyo vinafanyika na platform hii ya TEDx ni bring out wale watu ambao wanafanya mambo makubwa ambayo pengine kwenye mainstream mnaweza msiwe mko aware na vitu kama hivi. So leo niko na kaka yetu hapa, atajitambulisha jina lake alafu atatuambia yeye anafanya nini hasa hasa hapa nchini Tanzania. Kaka, karibu.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Brian Tarimo, ni mwanasayansi mtafiti katika Taasisi ya Afya Ifakara, tawi la Bagamoyo. Katika kazi zangu ninazofanya ni katika utafiti wa ugonjwa wa malaria, na utafiti wetu unahusu sana kuangalia jinsi gani mbu wanaosambaza malaria, kwa nini kuna baadhi ya mbu wanakuwa wasambazaji wazuri zaidi kuliko wengine. Je, tunaweza jinsi gani tukatokomesha hawa mbu wasiweze kusambaza malaria katika jamii yetu na ili kuweza kutokomeza ugonjwa wa malaria.
Okay. Mna imani kwamba ugonjwa kuna siku moja unaweza ukaisha, kwa sababu tunaona ni muda mrefu sana malaria imekuwepo?
Imani ipo sana kweli. Malaria imekuwa ni changamoto kubwa sana katika sio Tanzania tu na Afrika kwa ujumla, na tuna imani kweli na kuna mipango madhubuti iliyowekwa na Wizara ya Afya kijumla na Afrika na taasisi la Shirika la Afya Duniani ili kuweza kutokomeza huu ugonjwa.
Okay, unaweza ukatuambia specific ni nini hasa wewe unafanya kwenye research yako ili kuhakikisha kwamba tunafikia zero malaria?
Sasa kuna research mbalimbali ninazofanya, lakini moja madhubuti ambayo nitaizungumzia hapa ni kwamba kuna baadhi ya mbu ambao wanaeneza malaria. Kuna njia ya kijenetiki ambayo imebuniwa, unaweza ukawabadilisha wale mbu hivi wasiweze kusambaza malaria tena. Sasa kuna njia mbili kuu zinazotumika, mojawapo ni kwamba unawabadilisha wale mbu kila watakapo kwenda kutaga mayai au kuzaa, unakuta wanazaa mbu dume tu. Sasa ukiwa na mbu dume kwa generations 5, 4, 10, wanaume kwa wenyewe kwa wenyewe hawawezi wakaendelesha kizazi. Inamaanisha ile population yote ya mbu itadidimia, itakufa. Njia nyingine ya kijenetiki inayotumika ni kubadilisha ule mfumo kwamba mbu aking'ata mtu mwenye malaria akachukua vile vimelea vya malaria, vile vimelea vinakufa ndani ya mwili wa mbu. Inamaanisha siku baadaye huyo mbu akienda kumng'ata mtu mwingine havisambazi vile vimelea. So unakuta mbu bado wapo wanaendelea kung'ata, lakini hawasambazi malaria.
Tunashukuru sana. Na kuuliza swali dogo sana ambalo mara nyingi lilikuja hapo nyuma, kwa sababu unafanya hii project ya kutokomeza malaria, hope unaweza ukawa na jibu lake. Siku kadhaa au miaka kadhaa, kama miaka mmoja miwili ya hapo nyuma, ilizuka uvumi uliokuwepo kwamba kulikuwa na mbu anatengenezwa na Bill Gates kwa ajili ya kuua hawa mbu wanaoendesha malaria. Kulikuwa na mbu wengine wanatengenezwa mahabara ambao walikuwa wanakuja kumwagwa kwa baadhi ya sehemu, especially nchi za Afrika, ili kuweza wakijamiana na wale mbu wengine basi wanakatiza kile kizazi. Lakini wakawa na maneno sana kwamba wale mbu waliokuwa wanatengeneza ikitokea wanamng'ata mwanamke basi kizazi kinaweza kufa. Je, nianze kwanza, ulisikia kuhusu habari hii?
Hizo habari zinasikia kwa sababu katika kila jambo kuna wale ambao wako tunaita proponents ambao wanalifagilia na wanalisogeza mbele, na siku zote kuna watu ambao kwa sababu ambazo siwezi kuzisema au siwezi kuzifahamu, wanakuwa wanalipinga. So kitu kama hicho tumesikia na kuna, lakini ukweli sio kweli, kwa sababu mbu anachofanya yeye ni kwamba anakupa vimelea. Na kwamba lakini sasa ukisema kwamba vile vimelea vinaenda kumfanya mtu asiweze kuzaa, inamaanisha vile vimelea vinaenda kwenye sex cells, ambacho sio kitu ambacho vile vimelea vya malaria vinafanya. So na siku zote ukitaka kumwogopesha mtu sana, mwambie hatazaa. Hata kwenye tunasikia kwenye chanjo hii sasa hivi ya COVID tunaambiwa utazaa. Kuna kampeni zilikuwa za kufanyika za chandarua, za kupuliza nyumba dawa. Kitu kimoja hapo kitaka watu wasipokee ile kwa positively. Ukishasema bana hii inakufanya uwe tasa, Watu wataikimbia sana. Yeah.
Do you think dunia, nchi, especially kwa sisi Tanzania, kwa nchi yetu ya Tanzania, tuzungumzie Tanzania, wako aware juu ya research kama hizi, na kama wako aware ni kwa nini? Kwa nini mara nyingi watu kama nyinyi hampati kusikika na mnafanya mambo makubwa ambayo yana thamani sana kwa jamii?
Kwa sababu kwanza hii research tunayosema hizi ni ziko stage ya awali sana. Kwa sababu hata mile mifumo yenyewe kwa nchi yetu bado haijawekwa, haijakuwepo. Ndio tuko katika mchakato mifumo iwepo na vitu, so zile frameworks na guideline na regulations ziwepo. Lakini kwa sababu hiyo ndo maana labda haijasikika sana, lakini pale hii mifumo yote itakapokuwa ipo imewekwa madhubuti, kutakuwa nadhani jamii itasikia na itaonyeshwa. Sisi pale kwenye taasisi yetu Ifakara tuna department ya community engagement ambayo inafanya kazi vizuri sana. Tuko kwenye matawi matatu, tuko Dar es Salaam, tuko Ifakara kule kwenyewe tulikoanza na Bagamoyo. Katika research zetu zote tunahakikisha tunahusisha jamii, tunawaeleza tunachotaka kufanya na nini yale majibu yetu tunategemea atakavyokuwa, na majibu tunayopata siku zote huwa tunaenda tunashirikiana nao kwamba hiki ndio kilichopatikana na kina manufaa fulani katika taasisi yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Okay. Turudi sasa kwenye hapa ambako leo tumekutana hapa kwa ajili ya TEDx events na ni Innovation Week. Kwako wewe unafikiri platform kama hii ina nafasi gani kwanza kitaaluma kwenye professional kama yenu hivi kupata nafasi ya kuja kupresent hapa, na kwa mfano tunajua kwamba wewe baadaye utaenda hapa kupresent, ni nini hasa utaenda kupresent ambacho unatamani mtu anayekuja hapa hatoke nacho?
Kitu kimoja kwa sisi kama tuliokuwa sana kwenye huku kwenye sayansi na taaluma, hii chance ya kupata kuongea na jamii, kwa sababu mara nyingi huwa tunaenda kwenye vikao au matamasha, conferences za sisi kwa sisi, so unakuta vitu vile vile vinavyozungumziwa kule ndani vinakuwa technical sana. Ingawa ni kitu hicho hicho kitazungumzwa hapa, lakini kitawekwa kwa jinsi ambayo Tanzania au binadamu wa kawaida wa siku zote anaweza akaelewa na mwenyewe akajiuliza au akaona jinsi gani kitu kina manufaa kwake katika maisha ya kila siku na kwa afya yake kwa ujumla.
Unahisi nafasi kama sasa Mtanzania, TEDxOsterbay ina nafasi gani kwa jamii?
TEDx ina nafasi kubwa sana na ningewasihi sana wanasayansi wengi ambao sio tu kwenye afya, kwenye engineering, kwenye vitu vingine vyovyote wanavyofanya, waweze kutafuta opportunity, waweze kuja kuonyesha jamii na kadamnasi jinsi shughuli zao wanazofanya na jinsi gani zinaweza zikatatua changamoto zetu tunazopata za kila siku. Hivyo ningesema TEDx ina nafasi kubwa sana. Unfortunately nadhani kitu ni cha mwaka, kinafanyika mara moja kwa mwaka. Ingekuwa kuna uwezo wa kufanyika labda mara mbili mara tatu kwa mwaka ingekuwa ni vizuri zaidi, ili kuwe kuna watu wengi ambao wanapata hizi opportunities za kuja kufanya presentation ya kazi zao.
Mtu ambie ni Tanzania gani unapenda kuiona baada ya miaka 5?
Tanzania isiyokuwa na malaria.